Haya sasa, amkeni, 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 kumekucha, kumekucha, kumekucha jamani. Ehe, mapya yanazidi kuibuka kila kukicha, stori mpya zinazidi kutokea kila kukicha. Yaani ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Bwana mtu na mama mkwe wake wameweza kublokiana na kutupishiana maneno makali sana huko mtandaoni na vijembe vingi sana. Mtu na mama mkwe wake ni nani na nani? Noma sana. Ni Zari Zarina Hassan kutokea nchini Uganda, ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na mama yake mkwe ambaye ni mama wa baba watoto wake, ambaye ni mama Dangote, mama yake mzazi na Diamond Platnumz, mwanaume ambaye amezaa na Zari watoto wawili ambaye ni Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Watoto wao ambao wanaishi na Zari kule nchini South Africa katika mjengo ambao Diamond ameweza kuwekeza kule na ametaka familia yake iishi hapo, na Zari pia amekuwa akiishi hapo na watoto wake. And of course stories zikawa mingi pale hivi na vile, Zari labda hataki kutoka katika nyumba hiyo ya Diamond na nini na nini na nini. Stories hizo zilishapitaga, lakini wakaja waka sort out, waka solve na wakawa wanaendelea kuishi vizuri tu na kuendelea kuishi watoto wao wakiwa kama wazazi ambao tayari wameshatengana, lakini linapokuja swala la watoto wamekuwa wakiungana na wakifanya vitu vyao kwa watoto wao kama vile hawajawahi kugombana. Na Diamond yeye amekuwa akimsifia Zari kwamba amekuwa ni mama bora kwa watoto wake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa hajawahi kujenga ile chuki kwamba baba yenu ni mbaya, baba yenu alinifanya hivi, baba yenu alinifanya vile, kama ambavyo imekuwa kawaida ya wamama wa Kiswahili pindi tu ambapo wanapokuwa wanagombana na wenza wao ama wame wao, wamekuwa wakiwajaza maneno ama wakiwajaza sumu watoto wao kutokana na vile ambavyo wao wamegombana na waume zao. Lakini Diamond amekuwa akimsifu mara kadhaa Zari kwamba amekuwa ni mama bora na amekuwa ni mama wa tofauti tofauti na vile ambavyo labda wengi wangetarajia kwamba wakina Tiffah na Nillan wangeweza kumchukia baba yao, lakini Zari yeye amekuwa amefuata ile misingi kama mama bora na hakutaka kuingiza beefs zao ama ugomvi wao kati yake yeye na Diamond, basi huwezi kuwahusisha watoto. So zilitokea story nyingi sana kutokeana na sababu za Zari na Diamond kuweza kuachana, lakini issue inakuja kuwa kwamba mama Dangote anahusika vipi hapa kati na vitu kama hivyo. Sasa mama Dangote story yake inakuja kuhusiana na kwamba watoto bwana walihitajika katika likizo ya mwezi wa 12 kuja Tanzania kwa ajili ya kumtembelea baba yao, lakini pia kumuona bibi yao na familia kwa ujumla. So likizo hiyo ya mwezi wa 12 ambapo of course kule South Africa si sawa na Tanzania. So unajua mambo haya ya likizo na nini na nini, zile ambavyo kila sehemu kuna sheria zake za shule, za nchi na nini na nini na nini. So Mama Dangote alisisitiza kwamba mwisho wa mwaka basi aweze kuwaona wajukuu wake, aweze ku hang out nao, kufurahi nao, sio tu vile kuongea video call kwenye simu na nini na nini, basi inakuwa haijengi picha nzuri kwa wajukuu na watoto, na huenda ikawa anaweza ikawa ni rahisi sana kumsahau bibi yao na vitu kama hivyo. So issue hii walizungumza na Zari akawa amewakubalia, lakini ikaja kutokea changamoto kwa mujibu wa maneno ya Zari. Ikaja kutokea changamoto kwamba wakati huo ambao Mama Dangote anawataka watoto wao walikuwa na session maalum huko shule, hivyo basi iliwagharimu kuto kufika kwa wakati ama kuto kufika kabisa, na muda wao wa kupata hiyo likizo ulikuwa ni muda mfupi sana, kitu kama cha wiki moja na nusu ama wiki mbili hivi, na wakajikuta tayari wameshachelewa, na tofauti vile ambavyo Mama Dangote aliwataka on time, yani aliwataka kwa wakati wake. So issue ile ikaenda viral zaidi na kusemekana kwamba Mama Dangote akaweza kumtukana Zari ama kumshutumu Zari kwamba yeye anawatengenezea wajukuu zake ama watoto wa Diamond Platnumz kuweza kuichukia familia yake ya Tanzania na kuweza kubezi sana na familia ya Zari, ambayo Zari yeye anaishi huko South Africa, na amesema kwamba Zari amekuwa akiwafundisha watoto tabia mbaya linapokuja swala la ndugu wa Diamond kutaka kuwaona watoto wake ama Diamond kutaka kuwaona watoto wake, basi ni mpaka wao watoke Tanzania waende huko South Africa, lakini sio wale kule waje Tanzania kwa ajili ya kuwaona ndugu wa baba, mashangazi, bibi na watu wengine, si unajua zile. So Mama Dangote akaweza kumshutumu kwa tuhuma hizo Zari, na Zari naye kama ambavyo unafahamu mwanadada yule si mnyonge bwana, ana uswahili wake na yeye, na akaja kurudisha dongo na kuweza kuzungumza kwamba yule mama amekuwa akimchimba kwa miaka mingi sana na ni moja kati ya chanzo cha yeye kugombana na Diamond Platnumz. Si swala tu la kuchipuka na kutoka na Hamisa na nini na nini mpaka kuja kuzaa na kugombana, lakini pia yalikuwa hapo maneno before, yani yalikuwa hapo zile dukuduku na vitu vya hapa na pale before, kabla hata yeye hawaja break up na Diamond Platnumz. Na amesema ni moja kati ya watu pia ambao wanamjengea sumu Diamond hata kutokumpenda baba yake, na ndio maana Diamond hana mapenzi kabisa na Mzee Abdul, japokuwa wameshamkana na kusema kwamba Mzee Abdul si baba mzazi, ila tu alikuwa ni baba mlezi. Lakini kikawaida mtu aliyekulea si ni mzazi wako bwana. Hatari. So Zari akaanza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na Mama Dangote na kusema mama huyo bwana amekuwepo na chuki na yeye kwa miaka nyuma, na amekuwa akiwa anamzungumzia vibaya sana, na yeye hayuko kama yeye, yani yeye anajitahidi kuwa mama bora katika familia yake na kuwa treat watoto wake kama vile ambavyo yeye amelelewa na wazazi wake, sio kama vile ambavyo yeye amemlea mtoto wake. Maneno ambayo yameenda kumchoma zaidi Mama Dangote na kuweza kurudisha madongo na kusema kwamba yeye hakuwa mke sahihi wa Nasibu, hakuwa mke sahihi wa Diamond. So na ndio maana hajapata kile ambacho anakistahili kama mke. Na Mama Dangote akaenda mbali zaidi na kusema kwamba Zari aliweza kufuata mali na si mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kumchefua zaidi Zari na mpaka kuweza kuposti marenji yake, magari yake, majumba yake na kusema kwamba hata yeye hizo mali anazo, na amesema kwamba mali alianza kuzitafuta kabla hata huyo Diamond wako hajakuwa na hizo mali. So usiniambie ambie kuhusiana na mambo zako za mali na nini na nini. Mimi niko na mali na niko na mali zangu na sitegemei mali ya mwanaume yoyote. Ndio maana niko nalea watoto wangu, naishi na watoto wangu, nimeachana na mtoto wako. Katika bifu hili ama sekeseke hili, Diamond hakuweza kutia neno la aina yoyote hapa kati, design kama vile amemute, kwa sababu kiuhalisia hawezi kumsema mama yake vibaya, lakini pia Diamond ana ile heshima ya kiwango cha juu sana kwa Zari kutokana na vile ambavyo ameweza kumheshimisha, kwanza kumpa watoto, lakini pia kumheshimisha kwa kuweza kumlelea watoto wake vizuri bila kumjengea chuki ya aina yoyote kama chuki ambayo alijengewa yeye na mama yake mzazi, Mama Dangote, kwa mzazi wake wa kiume. So amekuwa akimheshimu sana Zari kutokana na vile ambavyo pia yeye amemheshimisha kuwa mama kwa mara, kuwa baba kwa mara ya kwanza kabisa, mwanamke ambaye amezaa naye Diamond Platnumz na ambaye tunamfahamu mimi na wewe, acha hao wa kando kando wengine, ni Zari. So Diamond yeye ameshindwa kutia neno. Mimi nimeamua nije nikuletee wewe alafu uje utie neno lako hapo. Na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Una nini cha kumwambia Diamond Platnumz? Yeye ni mtu wa kati hapa, ndiye ambaye anawaunganisha Zari na mama yake. Lakini pia una kipi cha kumwambia Zari ambaye yeye ni kama mkwe ama mzazi wa Diamond Platnumz? Lakini pia una kipi cha kumwambia Mama Dangote mara baada ya kuweza kutokea sekeseke hili akiwa kama mama? Ni busara kurusha maneno ama madongo mtandaoni? Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako. Yani wewe unasimama kwa nani ama unatoa mawazo yapi? Unaweza kawa wewe ulikuwa ni mzazi ama wewe ni mzazi ama ni shabiki tu ama ni mtu ambaye unapenda kuona familia hii ikiwa sawa ama ukiwa kama tu mshauri wa kawaida. Basi nataka nione maoni yako kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hii saga ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Uwanja ni wako sasa, nataka nione komenti zako zikiwa zinatiririka, lakini pia nichukue muda huu na wakati huu kukukumbusha mtu wewe bado ambaye bado hujasubscribe, uniambie ama uchukue nafasi hii sasa kwa ajili ya kuweza kusubscribe. Ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na story mingi sana kuhusiana na mastaa ndani ya Tanzania, Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. So your time is now. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kemkem ndani ya Bongo Tanzania.